Mtu atajueje mikopo hii ni mikopo kausha damu? Kwanza ina tabia moja. Tabia ya kwanza, ina riba kubwa. Tunasema riba kubwa ni ile riba ambayo haijawa regulated na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo riba yake inakuwa ni kubwa kwa mtu kwa sababu ana shida ya hela anaitaka, lakini hafikirii nitaenda kuilipeje. La pili, ina muda mfupi. Sana sana unakutaga anakuambia nakupa siku 2 au siku 3 au wiki, hela yangu unirudishie.
Na ukipitiliza.
La tatu, inatolewa bila mikataba. Yaani ni mtu tu anakuja, bana nina shida, au anasikia fulani Sophie bana anatoaga mikopo, au Sophie anaweza kukusaidia kwenye jambo lako. Unaenda pale kwa Sophie kwa sababu una shida, sasa Sophie na shida ya 200,000. Hebu nipe 200,000, baada ya siku 3 nitakurudishia. Ni rahisi kibinadamu, ni rahisi kusema baada ya siku 3 nitakurudishia kwa sababu nitakuwa nimemaliza shida yangu. Lakini baada ya kumaliza shida yangu kinachofuatia ni kitu gani? Jambo lingine la ili uweze kujua mikopo ya kausha damu ni mikopo ambayo udaiwaji wake, yani pale ambapo unapoelekea labda hizo siku 3, kile ulichokuwa unakitarajia hakikufanikiwa. Na ni mambo ya kawaida kwenye dunia hii. Hakikufanikiwa kwenda kupata ile hela. Atavokutishia sasa. Ninakuja hapo, kama umepanga kanyumba kako, nitachukua TV yako, nitachukua simu yako, sijui nini, matisho yanakuwa mengi.
Sio siri tena.
Ehe, mara nitakusemea au nitakuanika au anakuwa kwenye sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia kwa kikawaida kama binadamu unafadhaika pale ambapo sasa unaanza kudaiwa, anadai vibaya. Maana kudai tukatai, kudai lazima udai, upush ili uweze kupata hela yako. Lakini kuna kudai kwa ustaarabu. Sasa hapo hiyo ndio tunasema ndio mikopo kausha damu. Na la pili, mikopo ambayo hauna hata mkataba. Haujui hata ni taasisi gani, hujui hata ni sakosi gani imetoa mkopo. Hiyo tunasema ndio mikopo kausha damu.